Na hizi ndio sababu tatu kwa nini mgonjwa wa kisukari unapata tatizo la kusahau sahau sana. Yaani kama linakutokea utanielewa kiurahisi. Nakutana na watu wa design hiyo wengi. Yaani ukianza kuwa na ile tatizo la kusahau, unaweza ukaanza kusahau majina ya ndugu zako, marafiki zako, matukio ya juzi juzi tu ushasahau kabisa. Unaanza kusahau vitu, yani una misplace vitu. Hii inatokea sana hasa kwa watu ambao wamekaa na huu ugonjwa kwa muda mrefu, ama kutegemea tu na jinsi ambavyo ugonjwa utakuwa umetarget eneo fulani likaathiriwa zaidi. Shakuwa na mtu ambaye mkizungumza leo, ukimpigia kesho ameshasahau, au akikwambia kitu atakurudia, ndio imeisha hiyo. Sio kama amefanya makusudi, ni amesahau kabisa. Anaweza kaanzisha safari, anaenda mahali fulani, akifika anasahau amefuata nini au anaelekea wapi. Ni hali mbaya eh? Sasa ziko sababu tatu hadi nne ambazo nitakwambia leo zinazosababisha tatizo la kusahau sahau kwa watu wenye ugonjwa wa kisukari. Okay? Jambo la kwanza ambalo huwa linapelekea hii shida ya kusahau sahau ni ile microvascular damage. Ni ule uharibifu wa mishipa ya damu, ile mishipa midogo midogo ya damu ambayo inasafirisha oksijeni, inasafirisha virutubisho kwenda kulisha ubongo. Sasa yani pakiwa na athari kubwa, ina maana ubongo unadhoofika. Kwa hiyo hata eneo la kukumbuka na kuprocess mambo linakuwa liko down. Kwa hiyo sababu ya kwanza huwa ni ule uharibifu wa ile mishipa midogo midogo ya damu. Kumbuka ubongo unahitaji muda wote supply ya chakula, muda wote ubongo unahitaji hewa ya oksijeni iweze kuwa ya kutosha. Sasa mashine ambayo ni mfumo ambao ndio una control mambo mengine yote, ukikosa supply ya damu ambayo ndio inatembea, hiyo damu inatembea na chakula, inatembea pia na hewa, ina maana lazima kutaanza kuwa na shida. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni tunasema ni cerebral neuropathy. Tunafahamu uharibifu wa mishipa ya fahamu ambao unatokea zaidi kwenye sehemu za peripheral, kwenye mikono kule pembeni pembeni, kwenye miguu, lakini kuna wakati uharibifu unakuja mpaka kwenye ubongo. Sasa ukianza kupata hitilafu kwenye mishipa ya fahamu ya kwenye ubongo kabisa, yani unaanza kuwa na matatizo ya kupoteza kumbukumbu, unaanza kupoteza umakini, unakuwa unachanganyikiwa kiurahisi na vitu vya kawaida. Kwa sababu gani? Na kuna tatizo fulani la dementia linapata zaidi ya wazee, ile hali ya kusahau sahau, yani anakuwa sasa unaweza kuanza kulipata katika kipindi cha mwanzo sana, kwa sababu tu ya kisukari ama sukari kuleta athari kwenye mfumo wako wa fahamu, kwenye ubongo kabisa, hata hasa kwenye hizo nerves. Lakini kitu kingine ambacho kinawatokea hasa wale wagonjwa wa kisukari ambao wameshaanza kufikia hatua mbaya mbaya, kuna ile tunasema ni hypoglycemia, sukari kushuka. Moja ya kitu hatari ni sukari kushuka. Yaani sababu ya tatu nafikiri ni niunganishe vyote, kupanda na kushuka kwa sukari. Sukari ikipanda sana inaweza pia ikapelekea shida, lakini asilimia kubwa kama mtu ana sukari ya kushuka mara kwa mara, I say moja ya sehemu ambayo inaathiriwa sana ni kwenye mfumo wa fahamu, ni kwenye ubongo. Ndio maana tunashauri mtu mwenye ugonjwa wa kisukari, ukianza kuona dalili za sukari yako kushuka mara kwa mara, chukua hatua haraka sana, kwa sababu ni ishara mbaya ambayo inaweza kapelekea matatizo hata ya kupoteza fahamu kabisa. Naamini umejifunza. Kwa hiyo zile dalili za kusahau sahau, sahau vitu na sahau watu na sahau matukio ya hivi karibuni, unapoteza umakini, unakuwa na ile brain fog, yani unaanza kuhisi kama ubongo wako ni mzito. Ni moja ya ishara kwamba kuna athari za sukari kwenye mfumo wako wa fahamu, hasa kwenye maeneo ambayo nimekutajia, aidha kwenye mishipa ya damu, aidha kwenye hizo nerves, pamoja na sukari kushuka shuka ikapelekea ukosefu wa glucose kwenye chakula, ni ukosefu wa virutubisho. Yes. Sasa ufanye nini? Cha kufanya, Usikubali sukari yako iwe inapanda sana au inashuka sana. Lakini kingine, jitahidi usiendelee kula vyakula vinavyokomaza ugonjwa. Achana na kaugali kidogo, mboga nyingi. Achana hizo diet ambazo zinakusaidia ku manage ugonjwa, kwa sababu asilimia kubwa hazitazuia kutokupata haya madhara. Ukifanya management, hakuna garantia ya kuzuia haya madhara yasitokee, na kwa baadaye yakija kuwa komavu, unapata tatizo fulani linaitwa Alzheimer's, yani ni moja ya ugonjwa mbaya sana ambao huwa unawapata wagonjwa wa kisukari pamoja na watu wenye pressure. Kwa hiyo jitahidi katika hilo, badilisha lifestyle yako, ingia kwenye program za kureverse ugonjwa ili uweze kuondoa maisha yaweze kurudi kuwa sawa. Na mimi nimejifunza, mimi ni Sam Nature. Kama unahitaji kuingia kwenye program za kukusaidia kutokomeza ugonjwa wa kisukari, tunaweza kukusaidia katika hilo. Chukua namba kwenye bio tuweze kuwasiliana. Unaweza pia ukaniachia comment, like video hii, share na watu wengine wajifunze. Naamini tutaendelea kukomboa afya za watu wengi sana kupitia hizi makala, na furaha yangu ni kuona watu wengi wanajifunza namna ya kutokomeza haya magonjwa kwa njia ya asilia, wasioumwa namna ya kujikinga wasipate madhara ya haya magonjwa. Asilimia kubwa watu hawakosi dawa nzuri za kuwasaidia kupona haya magonjwa, watu wamekosa maarifa sahihi. So mimi niko hapa kuhakikisha ninakufundisha vitu mbalimbali vya kukusaidia tuweze kurejesha furaha iliyopokonywa na magonjwa. Karibu sana.